Nafasi. Nafasi.
Sogea nyuma.
Ayi.
Awu.
Ayi. Ayi.
Awu.
Ayi.
Awu.
Ayi.
Awu.
Ayi.
Awu.
Ayi. Almasi njoo kwa huko, mbona uko huko?
Yes, nilikuwa natoa.
Sasa mbona tuone hata michozi Mnyamwezi? Okay, the next one, my brother. Yusuf wapi? Yusuf wapi?
Zawadi ni sahani ya wali na maharage.
Yeah, man, yeah, man. Family thing. Ndugu wangu mbona uli? Yeah, man. Congrats.
Kwa tukienda kwenye kampeni naenda wote.
Kama nakuona mzee wa Tandahimba. Eba tunaingiaje huko koda pale?
Tunapaa na ungo.
Mzee Madingo.
Yeah.
Wagwan bro. Everything good?
Everything great, man.
Ndani tuone mdogo wetu juu kuendesha ni Ibraah.
So tumeanza na hawa kwanza.
Chidi mbona kwa kama sisi mbona sisi kwa wapi sasa? Bless up, bless up, bless up, bless up, my nigga. Bless. Bless my nigga. Machozi ndo yanakuja sasa hivi. Ah, bye bye. Ah, bye. Machozi ndo yanakuja sasa hivi. Ah. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Tajiri alikokoda huyo.
Mkati mkati.
Kati kati. Ameacha funguo nje tajiri.
Kwa nini ukuwa umewaza kwamba wewe ungeweza kupewa gari leo?
Kwa sababu ni kitu kikubwa sana bro.
Okay.
Yeah, ni kitu kikubwa sana na sikuwahi kutegemea kabisa kweli. Yeah.
Mara watu wanataka kufahamu pia, mara kwanza ulikuwa unatumia usafiri gani kwenda ofisini, kurudi, kwenda kwenye shows?
Nilikuwa natumia usafiri wa kawaida kama Uber, yeah, hivyo. Yeah.
Tumesikia hujui kuendesha vipi sasa? Nani au ndio uje mipango na kuendesha?
Nitajifunza. Nitajifunza mbele.
Okay, kuna zawadi gani ambayo nyingine sisi hatuifahamu? Huenda ulipewa alafu kamera zikuwepo na nini, sisi hatufahamu, natamani kushare na watu.
Naweza nikasema zawadi kubwa ambayo naweza nikawashukuru Konde Music ni kwamba wananilea vizuri. Unajua kuishi na watu baki ni kitu kikubwa sana. Wananilea vizuri, wananifundisha maadili ambayo yananistahiki.
Okay.
Yeah.
Umekuwa msanii wa kwanza, umeongezeka wasanii wengine pia. Una kipi cha kuambia mashabiki ambao hope wana hope na wewe alafu kuna wengine
Wasanii wetu hatakuwa, yani lazima wanishauri kwamba bwana, sasa hivi tunafanya hivi, je, kwa promotion yako ilipofikia na unachokifanya unaonaje, mziki umekaaje? Of course wale ni vijana wenzangu na ni kaka zangu pia. Nimekuwa nawasikiliza kabla sijatoka. Ni kitu kikubwa na sijachukia, sijajisikia vibaya. Ni kitu kikubwa kwa sababu unapoongeza familia unapata watu wengi wa kushauriana nao na kufanya vitu vikubwa zaidi. So nashukuru sana uongozi wa Konde Music kwa kuongeza familia yetu, kutanua wigo.
Wewe ulitangulia kutambulishwa msanii wa kwanza na ulikuwa muda mrefu. Country kaja katambulishwa tu leo na gari, ila wewe kwanza na gari umepewa leo.
Yeah.
Hiyo kwako inakupa picha gani?
Inanipa picha nzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba binadamu ameumba na utofauti. So inategemea na uzito wake na kitu ambacho amekifanya. Inawezekana ndio imepelekea mimi leo nikapata gari, huwezi jua. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia.
Asante.
Asante sana. Yeah.
Unamzungumziaje hivi?
Ibraah ni mtu ambaye Ni mtu ambaye ana kipaji, afu kipaji chake kilikuja kuonekana wakati yuko mdogo sana anasoma. Kwa hiyo baada ya kuona kipaji chake nikaamua kumshika mkono, nikamuita, nikamwambia mjomba, una kipaji cha kuimba. Kwa sababu alikuwa na kawaida kwamba msanii akishatoa nyimbo baada ya siku moja, yani siku ile ile hata kabla masaa 24 nyimbo yote shaka kichwani anaimba. Kwa hiyo nilivyoona vile, mimi kwa sababu ni mtu ambaye napenda mziki, yani sijui kuimba mziki, ila mziki uko kwenye damu. Kwa hiyo nikaona mimi nina nafasi ya kumshika mkono Ibraah, nikamwambia Ibraah, naomba siku hizi ujifunze kutunga nyimbo zako.
Okay.
Hata kama unajiona kama uwezi, ila jifundishe, hata kama ikiwa mbaya jifunze. Ukishafanikiwa mimi nitakupeleka studio yote ambayo unaitaka, ambayo mimi uwezo wangu nitakuwa nao nitakupeleka.
Okay.
Kweli akanisikiliza, akaanza kuandika nyimbo zake. Ni miaka 8 nyuma, kwa sababu hatujaanza leo. Umeona, kwa sababu miaka yote tulikuwa tu kijijini. 2016 kama sikosei, niliongea vitu ambavyo hata mwenyewe huyu leo hii anaweza tu kuelekeza watu kwamba nilimwambia kipindi kile Konde Boy yuko kwenye lebo nyingine, nikamwambia bwana Ibraah, sikiliza, mimi maono yangu nataka nikufikishe mbele.
Okay.
Na nachokifanya sasa hivi kwa sababu sina uwezo mkubwa kutosheleza, lakini nitapambana mpaka kufikia 2019 mimi nitaenda Dar es Salaam na wewe utaenda Dar es Salaam wote. Tutafuta nafasi yoyote itakavyokuwa, utakuwa msanii wa kwanza Konde Boy. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amebariki, yani vitu ambavyo nilivyoongea na kwa sababu nilishatia nia na Mwenyezi Mungu amebariki, na leo unaona na vitu vikubwa vinapatikana.
Okay. Unanufaikaje pia na Ibraah?
Na kunufaika na Ibraah kupo kwa sababu kama ulivyoona Ibraah ametoka, na tangu ametoka nadhani hata miezi 6 bado. Lakini kidogo chochote anachokipata tunakula wote.
Okay.
Kwa hiyo usishangae hata siku mtana nikuta niko na hii gari.
Okay. Poa poa.
Nashukuru.
Bana, pamoja sana wakubwa bwana, asanteni sana.
Wariki? Wariki.
Mrefu sana, ni rafiki ambaye kabla hata kuanza kufanya kazi imekuwa nikimcheki katika tatizo langu lolote hasiti nyuma yangu. Hata mamangu akiumwa leo, hata mimi nikiumwa leo utamuona amekuja mapema hata kama ikiwa saa 10 usiku. So ni mtu ambaye mimi kwangu namchukua kama brother, unaelewa, ni mtu ambaye naweza nikamcount kama mwanafamilia halali kabisa, na ndio maana kufanya naye kazi imekuwa ni rahisi, kwa sababu nje tu ya kazi ni alionyesha mapenzi ya dhati, kuonyesha kwamba anapenda anachokifanya, anathamini, lakini pia ni mtu ambaye ana
Kina Chidi, lakini wewe umepewa ni gari. Why?
I don't know bro, mimi mwenyewe sijui, lakini nadhani uongozi unajua, lakini I'm very happy. Nadhani hii ni ya kwetu wote, umeelewa? Hii ni for everybody. So hii unaweza kumuona nayo hata manager yangu, unaweza kumuona nayo Young Lunya, unaweza kumuona nayo mtu yoyote, unaweza kumuona nayo nani, so it's for everybody.
Okay, sawa. Swali jingine, wengine watasema Country Boy alikuwa kashakuwa mkubwa ambaye hahitaji kusimamiwa kwa sababu ya ukubwa kwenye muziki aliokuwa nao, lakini leo kaenda kusimamiwa. Hizo comment utazizungumziaje?
Hakuna sehemu sahihi inayoenda bila kuwa na wasimamizi. So mtu ambaye anasema mtu hahitaji kusimamiwa, maana yake hajui biashara ni nini na hajui uthamini wa kazi yake.
Yaani walitegemea wewe ndio ungekuwa na record label yako badala ya wewe kuwa kwenye chini ya record label ya mtu.
Nadhani bado sijafika hiyo hatua ya kuwa na record label, lakini ndio tunakuelekea kwenda kuwa na record label. So hapa tulipo ndio tunakwenda kutengeneza safari ya kuwa na record label.
Itakutenga na washikaji zako kina Lunya na wale wengine ambao ulikuwa unafanya nao kazi maybe kwa mikataba mingine kwenye masuala ya kazi.
Hapana. Ni family, wale ni timu ambao kila siku tupo wote, wanatambulika kama familia pia Konde Gang. So ni watu ambao wapo kila siku, napohitaji shughuli zao niwepo, nitakuwepo muda wowote, na wao wapo kila siku, na today tutakuwa wote pale, utaweza kuona kwamba wao ni familia yangu, sababu napoenda mimi wao wapo na wanapoenda wao mimi nipo.
Leo tunazindua nini pale? Tumeambiwa kuna ngoma ngapi unatoa?
Tunatoa EP ya ngoma 7 na tutaperform pale kwa mara ya kwanza leo, so watu wawe pale, kwa wageni waliko na wasiokuwa wageni waliko wataiona live kwenye channel ya TVE.
Wanao neno moja kwa wanao mtana ambao wamesupport harakati zako since way back.
Nawapenda sana wanangu, we made it na tunaenda kule ambapo tulikuwa tunataka, so tuendelee kupush, tuendelee kusapotiana, nawapenda sana, believe that.
Asante sana.
Alright, bless up.
Ah, na nini imejaa ile. Mpaka mmoja jamaa mmoja.
Unaelezwa kwamba gari sio mpya. Swali wako wapi wajibu? Wewe unazingua kuja kwenye kazi sasa hivi.
Afu nimekusikia pale ulichokisema.
Lazima nilalamike, amenigomea mimi.
Acha unafiki, muone huyu naye anapita pita mbele pale.
Lazima nilalamike
Sasa ndo unalalamika vile unamaanisha nini?
kwamba imekuwaje wengine wameruhusiwa, mimi nimekataa.
Wakapiga strike au?